Tumeona tutumie hii fursa kwa kuwa utekelezaji wetu unawahusisha moja kwa moja waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 au sura ya 329 ya sheria za Tanzania imeipa majukumu TAKUKURU makuu mawili. Cha kwanza kustawisha utawala bora, lakini na cha pili kuondoa rushwa nchini. Sasa kulingana na mpango mkakati wa TAKUKURU kwa mwaka 22/23 hadi 25/26, tumekuja na kitu hiki kinachoitwa TAKUKURU Rafiki. Hii TAKUKURU Rafiki ni program ya kushirikisha jamii chini kabisa kule na wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya rushwa, ili tukae pamoja sasa kama jamii, kama wadau, kuangalia kero zote ambazo zipo katika maeneo yetu tunayoishi na ambazo baadaye zile kero kama zitaachwa basi zinaweza kusababisha kutokea kwa mianya ya rushwa. Katika mazingira hayo, kitakachofanyika ni kuwashirikisha waheshimiwa madiwani, lakini vile vile tutawashirikisha watendaji wa kata. Kwa kipindi hicho cha miaka 4 cha kutekeleza mpango mkakati, tutafika kila kata, tutatafuta wadau mbalimbali, kwa maana nikisema wadau, wadau wote wa utoaji huduma, lakini vile vile wananchi katika makundi yao, kama kuna wafugaji, kuna wanachama wa vyama vya ushirika, wakulima, wazee na kadhalika, ambao tutakaa nao sasa, tutaainisha matatizo yetu, tutajadili, lakini na kufikia ufumbuzi. Lengo la hii program ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenyewe anahusika katika kuainisha kero za utoaji huduma kwenye usimamizi wa miradi ya maendeleo ambayo ipo katika maeneo yetu, na anashiriki katika kutoa ufumbuzi. Kwa hiyo sisi TAKUKURU tutashirikiana nao kama wadau, tutakaa pamoja na tutapata ufumbuzi pamoja. Ni kwamba sio TAKUKURU anatatua matatizo, ila tutatatua pamoja na wananchi.